Mjadala kuhusu mashahidi katika kesi dhidi ya naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang umechacha katika siku za hivi majuzi kufuatia hatua ya majaji wa mahakama ya ICC kukubali upande wa mashtaka kutumia ushahidi wa mashahidi waliojiondoa au kukana ushahidi wao. Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria amekuwa kitovu cha mjadala huu tangu alipoyatoa matamshi haya katika mkutano wa maombi eneo la Kapsokwony, Mlima Elgon.
Nataka kumuuliza dada yangu Martha Karua, wakati tulikuwa tunapeleka mamlaka yetu huko, Martha Karua ndiye alikuwa kiongozi wetu kupeleka huko. Mimi nataka tushikane na yeye twende kwa hao majaji, tuwaambie wajaji ukweli kwamba hii ilikuwa mieleka ya kisiasa.
Ofisi yangu kama Minister of Justice wakati ule haikuhusika na upelelezi wowote. Haikuwa kazi yangu kutafuta ushahidi. Mimi sijahusika na kesi. Na wewe William Ruto waelewa vitendo vyako vile vilikuleta mashakani.
Jumapili hii katika mkutano wa maombi eneo la Seum Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia, Kuria alisisitiza kwamba mashahidi walilipwa shilingi 2,000.
Wa 2011 nikaenda kwa TV. Sasa hiyo hizi kesi hazikuwa confirmed. Nikasema hizi kesi hao mashahidi si tulikuwa hapa kutafuta na wao kutafuta. Wakati huo hakuna mtu aliongea. Sijui pengine nilikuwa mtu mdogo sana. Nikasema hii kesi yote mashahidi tulitayarisha mambo ya Kriegler na Waki. Na nikasema wakati huo tulikuwa tunawalipa 2,000. 2,000 peke yake.
Si hayo tu.
Hata huko nimeambia Raila leo, kuja tubu na wewe useme uliandika barua huko kusema mimi nimekuonyesha njia. Hakuna pahali utapelekwa.
Aidha, katika mkutano mwingine wa maombi eneo la Kabartonjo, kaunti ya Baringo, mjadala ulikuwa ule ule kuwahusu mashahidi wanaodaiwa kuwa bandia.
Nilisema mimi najua mawitness mbili ambayo walipewa pesa ndio waende mpaka Hague wakatoe ushahidi, na walienda Tanzania kwanza. Mnasikia? Mimi najua wawili, na mimi nataka niitwe hata Hague, nitaenda pale, na mimi najua mpaka kwa nyumba zao. Mnasikia? Na mimi nilienda nikaongea na mpaka wazazi wao, hao wakakataa kwenda kutoa ushahidi huko Hague.
Wale wote ambao ni mashahidi wa uongo, wale wote ambao walicoach witnesses, wale wote ambao ni fixers, mjisalimishe, mutubu dhambi zenu, tusameaneni kama nchi, na kesi ya Ruto na Sang iishe.
Hatua ya Kuria ya kuwa shahidi wa upande wa utetezi wa naibu rais William Ruto inajiri wakati ambapo mahakama ya ICC ilikuwa imepangiwa kumhoji Ijumaa hii. Hatma ya mkutano huo bado haijulikani.